Akielezea changamoto ambazo anazipata katika kulea watoto hao, Mwalimu Judith Chale, mwalimu wa shule ya msingi Wenje iliyopo halmashauri ya wilaya Tunduru mkoani Ruvuma, amesema amepata bahati ya kujifungua watoto mapacha wanne, lakini changamoto kubwa ipo katika kuwalea watoto hao kwa kuwa baba watoto hao hana ajira na asilimia kubwa ya huduma ya watoto hao anaitoa yeye na anategemea mshahara tu. Hivyo ameiomba serikali kumsaidia mume wake naye apate ajira ya ualimu ili naye aweze kusaidia kulea watoto hao, na kama ataweza kupata msaada kununuliwa pikipiki, anaomba wamnunulie ili mume wake afanye kazi ya bodaboda.
Nilijifungua watoto wanne, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 5, ila kwa bahati mbaya mmoja alikufa mwezi wa 9 tarehe 21. Ila kwa changamoto tuliokuwa nayo kwangu mimi na mzazi mwenzangu, swala kubwa zaidi ni kwa upande wangu na yeye, kwa kweli ni swala la yeye kwa kutokuwa na kazi. Kwa kweli inatupa changamoto katika kulea watoto. Maana kwa asilimia kubwa ukiangalia nakuwa ni mimi ndo ambaye nakuwa nani, nakuwa nahudumia watoto kwa asilimia kubwa. Sasa hiyo inanipa ugumu katika kulea watoto, maana mtu ategemea mwisho wa mwezi tu huo, mara maziwa, mara watoto kuangalia kwamba watoto wanaumwa, yaani mwisho wa mwezi. Kwa hiyo inakuwa inanigharimu kwa kiasi kikubwa sana, mpaka muda mwingine nafikiria sasa nakuwa sipati jibu, kwa nifanyeje kulea watoto. So watoto muda mwingine mtoto anaumwa, huna hela, huna nini, mwisho wa mwezi bado hela haijatoka. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu mimi kulea watoto. Kingawa mwenzangu huku naye mpaka asubiri mpaka alime aje avune, kwa changamoto inakuja kuwa kubwa katika kulea watoto.
Changamoto kubwa ambayo naiona mimi binafsi ni uchumi. Uchumi umekuwa mdogo kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana naegemea kwa mama, kwa sababu mimi binafsi natumia sana kilimo, lakini kwa bahati nzuri mimi ni mtu ambaye nilishapita darasani na elimu yangu diploma ya sekondari, lakini pia applications zilizopita nilishaomba, ila kwa bahati mbaya bahati haikuwa yangu, basi nikaendelea tu na shughuli zangu za kilimo huku nikiwa naishi na mke wangu. Kwa hiyo kama inawezekana, basi niombe tu kwa Mheshimiwa Rais au viongozi wa TAMISEMI na viongozi wengine pamoja na Mheshimiwa mbunge, nifikishie ujumbe kwa mama ambaye naomba ajira ili niweze kusaidia na mke wangu kulea watoto vizuri. Lakini kwa nyakati hizi fupi pia naweza nikamuomba kama kuna uwezekano wa hata chombo cha moto, iwe pikipiki au bajaji, nipige bodaboda kwa siku hizi niwe namsaidia namletea kipato mke wangu kidogo tuweze kulea watoto hawa.
Akipokea changamoto ya Mwalimu Judith Chale, mbunge wa viti maalum kwa Ruvuma Mheshimiwa Mariam Nyoka ameahidi kumtafutia pikipiki mume Mwalimu Judith Chale, lakini pia amesema kuhusu swala la ajira ataenda wizarani kuomba wamsaidie kupata ajira.
Swala la chombo cha moto nitakutafutia pikipiki mwenyewe. Na pia sio hilo tu, nitaenda kuhakikisha kuwa kama ulifanya application hizo nione kwa nini hujapata, na kama hujapata watafute solution ili uweze kupata ajira.
Kutoka Tunduru mkoani Ruvuma, Newton Endaenda, EATV.